Global TV tumekuwa tukikuonesha miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukipita katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania tukiangazia miradi mikubwa ya kimkakati. Iko miradi mingi ambayo inatekelezwa na serikali yetu. Na mahali hapa ambapo tupo hivi sasa ni katika eneo la Morocco, tukiangazia mambo ambayo yanaendelea katika kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii ya Morocco mpaka Mwenge. Baadaye kidogo nitakuonesha namna ambavyo barabara hii pia inaonekana ukitokea upande wa pili ukiwa unatokea Mwenge. Tutakaa Victoria pale, tutakuonesha view ambayo inaonekana kwenye barabara hii. Miongoni mwa miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali ni pamoja na upanuzi wa barabara ya Bagamoyo, hasa katika kipande cha Mwenge Morocco. Barabara hii yenye urefu wa kilomita 4.5 ilianza upanuzi wake kitambo kidogo. Nikumbushe kwamba mwaka 2015 alipoingia madarakani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho hayati Daktari John Pombe Magufuli, ilipotakiwa kufanyika sherehe za uhuru Disemba 9 mwaka huu 2015, aliahirisha kufanyika kwa sherehe hizo na akaelekeza pesa hizo zikaletwa kwenye ujenzi au upanuzi wa barabara hii. Kwa kipindi kile walifanya upanuzi wa barabara mbili tu, lakini kipande hichi hichi cha Morocco mpaka Mwenge. Ilipofika mwaka 2017, Daktari John Pombe Magufuli akapata wageni kutoka Japani. Wao wakataka kuwekeza fedha katika ujenzi wa barabara hii. Na fedha ambazo waliziwekeza ni kuhakikisha kwamba barabara hii inapanuliwa sasa kwa njia nne za kisasa. Leo hii tunasimama hapa tukiwa tumebakiza siku chache tu watu hawa ambao walipewa mradi huu kuweza kuikabidhi barabara hii. Barabara hii ilianza kujengwa kwa njia nne mwaka 2019, miaka mitatu ya safari ya mchaka mchaka kuhakikisha kwamba wanapeleka gurudumu hili la maendeleo mbele. Ndani ya miaka mitatu wamefanikiwa kujenga barabara hii kubwa na pesa ambazo waliziweka ni takribani bilioni 79. Lakini katika hizo hizo bilioni 79 zinajumuisha kuweka mataa au kuweka taa za barabarani. Sasa hizo ziko za aina mbili. Wameweka taa kwa ajili ya kuwa na mwanga usiku, lakini pia katika kila baada ya kipande kidogo wameweka taa za kuruhusu magari. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba zile barabara nyingine za pembeni zinakuwa zinafikika kwa urahisi. Wanaotoka kwenye barabara hizo za pembeni kuingia kwenye barabara hii ya Morocco nao pia wanapita kiurahisi kwa utaratibu mzuri sana. Leo nikuambie kwamba katika ujenzi huu wa barabara tangu walipoanza kwa awamu hii ya sasa iliyoanza 2019, walioajiriwa hapa si chini ya Watanzania 500. Hii ni kwa takwimu tu mradi huu ulipokuwa ukianza. Kuna mambo mengine mengi sana ambayo yamerahisishwa kutokana na barabara hii. Miongoni mwa hayo ni kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi. Nikisema shughuli za kiuchumi, bila shaka unafahamu umuhimu wa barabara kwenye masuala ya kiuchumi. Kwanza, kurahisisha kwa shughuli za usafirishaji, basi wafanyabiashara watakuwa wanapita kiurahisi, hawatapoteza muda barabarani, watakuwa wanapeleka bidhaa zao na watakuwa wanachukua pia, watakuwa wana urahisi wa kurudi mara baada ya kuchukua bidhaa zao. Hiyo ni kwa upande wa masuala ya kiuchumi. Lakini pia nyuma yangu kuna picha nzuri sana ambayo inapatikana hapa kwenye masuala ya kiutalii. Jiji hili la Dar es Salaam ni moja kati ya majiji makubwa ambayo yanasifika kwa masuala ya kiutalii. Hapa ni moja kati ya sehemu ambayo kwa sasa inatumika watu kuja kupiga picha na kuenjoy image nzuri au view nzuri ambayo inapatikana, kwa sababu majengo pia yaliyo pembeni ya barabara hizi yamejengwa vizuri, yamepangika vizuri na yanapendeza. Kwa hiyo hata wale ndugu zangu ambao wanafanya shooting ya nyimbo zao, lakini pia filamu kutoka ndani na nje ya nchi, unaweza kuja kupata view nzuri kabisa ambayo inaonyesha ubora au inaonyesha hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Nimekueleza kwa njia nne tu. Katikati hapa huenda nao unajiuliza mbona kama pameachwa, tunasema tunatarajia kukabidhi mradi huu mwezi wa 8 tarehe 25. Kwa maelezo ya wataalamu ambao wanahusika na barabara hii wanasema katika kipande hiki cha katikati kuna matarajio ya ujenzi wa barabara ya magari yaendayo kasi, tumezoea kuyaita mwendo kasi. Sasa barabara hizi au barabara hii ya katikati itatumika kujenga kipande cha barabara ya mwendo kasi kutoka Morocco hadi Tegeta. Kama ambavyo nilikuahidi wakati nikuonesha ujenzi wa barabara hii kwa upande wa Morocco, nilikuahidi kwamba nitakuonesha pia muonekano wa barabara hii ukiwa unatokea Mwenge, ukiwa eneo la Victoria. Nyuma yangu haya ni majengo ambayo nilikwambia moja kati ya manufaa ya ujenzi wa barabara hii ni pamoja na kuwa kivutio Kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Huu ndio muonekano. Angalia mpangilio wa majengo haya ambavyo umekaa vizuri katika barabara hii kwa kipande cha Victoria ukiwa unaelekea Morocco. Barabara hii kama ambavyo nimekuambia inatarajiwa kukamilika mwezi wa 8 tarehe 25, ndio ilipangwa kuwa tarehe ya kukabidhisha barabara hii. Na muonekano wake unaonekana kwamba asilimia zaidi ya 80 umekamilika. Mimi ni Kisa Daniel, tukutane eneo jingine, tutakuwa tukikuonesha yale yote ambayo yanaendelea katika ujenzi wa taifa letu. Picha hizi nzuri zote ambazo zimepigwa za chini na picha za juu amezipiga Robert Hasgard. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.